Basi tunapoanza ni wasii tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu Yehova, mimi sikustahili kusimama mbele ya watoto wako. Kwa kuwa tu umeruhusu, ninakusihi ukanitumie, ukanipatie cha kuzungumza ili tu wewe upate kutukuzwa. Kwa kuwa watoto wako wako tayari kusikia, zungumza nao, ni katika jina la Yesu, amen. Ukisoma sura ya 11 ya kitabu cha Waamuzi unakutana na habari ya mtu mmoja anayeitwa Yefta. Na ukisoma kitabu hiki cha Waamuzi utakutana na waamuzi takribani 12 ambao waliwaamua Israeli. Na ukijaribu kufuatilia vizuri utagundua ya kwamba Israeli walipomwacha Mungu, ndipo alipoinuliwa mwamuzi aliyesimama kuwaongoza. Mara kadhaa Israeli walikengeuka wakaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na walipomwacha Mungu, Mungu naye aliwaacha. Halo? Walipomwacha Mungu, Mungu naye alifanya nini? Aliwaacha. Lakini wameinuliwa mara kadhaa waamuzi waliosimama kwa ajili ya kuongoza Israeli. Miongoni mwao kuna Debora, mwingine anaitwa Shamgar, mwingine anaitwa Jefta ambaye tutaangalia habari zake leo. Wapo na wengine Elihudi na wengine wengi. Unaweza ukasoma Biblia ukaweza kuwaona waamuzi hao. Sasa tukisoma aya ya kwanza, Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya babetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Aya ya kwanza inamtambulisha mtu mmoja anayeitwa nani? Yefta. Inasema ya kwamba, ama inatupa sifa yake ya kwamba Yefta alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni hodari katika vita. Aliposimama hakuna ambaye aliweza kupambana naye, aliweza kuwapiga na akawaangamiza. Kwamba huyu Yefta uhodari wake huu unaozungumziwa kana kwamba ana uwezo usiokuwa wa kawaida, ndio maana anakuwa ni tishio kwa watu. Usione ndugu zake wanamkataa, ndugu zake wanamkimbiza, kadhani ya kwamba Yefta alikuwa ni mtu wa hivi hivi. Yefta hakuwa mtu wa kawaida, ndio maana na ndugu zake wanamkataa. Wakati fulani unashangaa watu wanakukataa, watu hawakukubali, ukadhani ya kwamba ni ile hali ulionayo. Wakati mwingine ukajitazama ukaona wewe huna elimu, ukajitazama ukaona wewe ni maskini, ukajiona wewe ni mtu hohehahe, na ukasema ya kwamba hili ndilo ambalo linasababisha jamii hainikubali, kanisa halinikubali, watu hawanikubali, wazazi wangu hawanikubali, ndugu zangu wa tumbo moja hawanikubali. Sikia nikwambie, tatizo si hali yako, tatizo ni uwezo mkubwa ulioko ndani yako ambao haumo ndani yao. Wanapouona kwako wanaogopa, ndio maana wanakimbia. Yaani unatakiwa uache pressure, usiwe mtu wa kuogopa ogopa.
Una uwezo mkubwa sana ndani yako ambao unawatishia watu, unawatishia ndugu zako, wanakuogopa. Yefta yeye alikuwa ni shujaa hodari, kana kwamba akisikia habari ya vita haogopi. Wakati wewe unakuwa na hofu unapoenda vitani, Yefta anatamani awe mstari wa mbele ili aweze kukabiliana na maadui awavunjevunje. Lakini wewe ukisikia habari ya vita, ukimsikia shetani, ukisikia wachawi, hofu inatanda ndani ya moyo wako. Ila Yefta anasema nikisimama tu hawa nitawavunjavunja. Usimwogope shetani. Haleluya. Usitishwe na shetani, hana nguvu hata kidogo za kuweza kukushinda kama tu utaruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Haleluya. Yefta ni hodari, na Mungu leo anahitaji mahodari kama Yefta, na anatamani kuwaona wanatokea katika kanisa la Dodoma Kati. Mungu anahitaji kumuona mzee fulani hapa ambaye hatishwi na shetani, ambaye hata ikitokea ameugua hapati hofu. Ndugu zake wanapomwambia kwamba hebu nenda hata kwa waganga upate kusaidiwa, anasema ninamjua Mungu ambaye aweza kuniokoa, Mungu ambaye aweza kuniponya, na namjua Mungu ambaye wakati mwingine aweza kuruhusu nilale, lakini atabaki kuwa Mungu wangu. Haleluya. Hao ndio watu ambao Mungu anawahitaji asubuhi ya leo. Huenda ulikuja ukiwa umekata tamaa. Huenda kuna mtu fulani amekuja ndani ya moyo wake anawaza ya kwamba nikitoka hapa nitaenda mahali fulani kupata msaada kwa ajili ya kazi yangu, kulinda cheo changu, kulinda kazi yangu, kulinda biashara yangu. Sikia nikuambie, ambaye unaweza kuilinda biashara yako si mwingine ni Yesu Kristo kupitia damu yake. Damu yake haijawahi kushindwa. Wewe tu ndiye ambaye umejawa na uoga na hofu, unaacha kumtegemea, unategemea vitu vingine. Yefta, huyu mtoto wa malaya, ndani ya moyo wake alikuwa na hofu ya Mungu. Katika makuzi yake, katika kukua kwake, alifundishwa. Halo, ukijaribu kufuatia Biblia na unapoisoma vizuri, unagundua ya kwamba baba yake ambaye alimleta duniani kwa namna ambavyo si halali hakumkataa mwanae. Halo, najua nakumbuka siku moja tukiwa kwenye kanisa moja, mtu mmoja akaandika barua tu yeye mwenyewe anaomba afutwe ushirika. Sababu ya kuomba afutwe ushirika, anasema ya kwamba amezaa nje ya utaratibu. Akatokea mtu mmoja akauliza, hivi kuzaa nje ya utaratibu ni nini? Jibu likatoka, kuzaa nje ya utaratibu ni kuzaa siku ya Sabato. Sasa baba huyu hakumkataa mwanae. Kuna akina baba wako humu, kuna vijana wenzangu wako humu, wana watoto ambao hawajawapata kwa wake zao wa ndoa. Kuna vijana wana watoto ambao wamewapata kabla ya ndoa, na amemchukua amempeleka kijijini huko. Na wapo wengine wamewakataa kabisa. Wanaangalia wanasema, mbona ni yeye? Mbona ni kama DANIEL IKWABE kabisa? Mbona nywele zake zinaonekana ziko hapa katikati kama kipara chake? Mbona ni yeye? Anasema hapana, sio mimi. Wako akina baba wamekataa watoto wao, ila baba huyu Mgileadi hakumkataa mwanae, alimleta nyumbani, mtoto akapata malezi. Ninawatuma mchana wa leo mfate mwanao ili umwandae awe raia mwema wa mbinguni. Yule mtoto hakukuandikia kadi ama barua ukomo mwaliko umzae.
Kitendo ulichokifanya ni kitendo kichafu ambacho hakikubaliwi na mbingu, ila unapoungama unasamehewa. Na mtoto aliyezaliwa ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Fate mwanao. Kuna akina dada na wenyewe wanapata tabu. Siku moja nilizungumza hapa, kinaomba nikazie tena. Kuna dada umepata mtoto na uko nyumbani hujaolewa. Unasikia sikia maneno ya watu wanakusema sema, na wewe unapata pressure, unachanganyikiwa, na wakati mwingine unasema naliacha na kanisa lao. Sikia nikwambie, unaposema unaliacha kanisa lao, hii sio la kwao, hili ni la Mungu. Huo ni utoto unakusumbua. Ukikua huwezi ukamsusia mtu kanisa hili, maana hakuna anayemiliki kanisa hili. Mzee Amani hamiliki hili kanisa, Mchungaji Endu hamiliki hili kanisa, Mzee Steven hamiliki hili kanisa, akina Mzee Ikwabe hao sio wamiliki wa kanisa, akina Mzee Mchenya wale sio wamiliki wa kanisa. Unajua kuna sehemu ukienda kuna wazee wanasema wewe utatuambia nini kijana, wewe wa jana, hili kanisa la kwetu tunalijua tulipolitoa. Wewe umelitoa wapi kanisa hili? Yuko Mungu ambaye anaweza kupigania kanisa lake. Rafiki yangu, dada, nachokusihi, ulichokifanya hakimpendezi Mungu. Mwambie Mungu nihurumie. Mwombe Mungu akupe nguvu ya kufanya kazi, upate pesa, umlee mwanao, umpeleke mwanao shule, na usiogope. Unasema ya kwamba wewe hutaolewa. Wapo akina dada wengi ambao walikuwa na watoto na leo wana ndoa zao. Kuna mwingine anasema kama ni hivi siwezi kupata humu ndani. Sikia nikwambie, tulia humu humu ndani, Bwana atakupatia wa kwako. Na akina dada wengine wanabaki kuwasema sema, binti mdogo ana mtoto, binti mdogo analea. Sikia nikwambie, usisikilize maneno yao. Wengine ndio wale ambao watoto wao wamewapeleka chooni, kazi yao ni kusema sema. Na kuna akina mama humu na akina baba wapo ambao wanawatia moyo binti zao watoe mimba. Kwani hamjasikia? Kuna akina mama wapo, kazi yao wanasema, tunalinda hadhi yetu, sisi ni watu fulani kanisani, mimi ni kiongozi, mimi ni mtu fulani katika jamii. Toa hiyo mimba. Sikia nikwambie, baba yako akikuletea maneno hayo, mwambie umebeba wewe mtakatifu wa Mungu aliyeko ndani yako, humjui ni nani kesho yake. Kama mama huyu, mama yake na Yefta angeamua kumuua Yefta asimzae, unadhani Israeli wangepata mwamuzi? Wasingelipata. Yefta aliwaongoza wa Israeli. Yefta ni matokeo ya mchepuko. Hello? Kuna mtu uko hapa, wewe ni matokeo ya mchepuko. Kuna mwingine uko hapa, wewe ni matokeo ya mama yako kubakwa na watu wamekulebo. Yule ni mtoto wa mchepuko, ni mtoto wa malaya, mama yake alibakwa ndipo akazaliwa. Imekufanya wewe umejiona kana kwamba hufai. Sikia nikwambie, wao wanapokutazama hufai, Mungu anakutazama kwa namna nyingine. Wanapokudhalau dharau, Mungu hajakudhalau. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu kupitia Yesu Kristo ametutafuta, alitutafuta. Sio sisi ambao tumemtafuta Mungu, isipokuwa ni yeye. Haleluya. Wacha uoga, usitishwe na maneno ya watu. Kwa hiyo umeshaogopa, maana wewe mama yako ama baba yako ulipatikana kwa staili hiyo. Kwani Mungu alikuwa wapi kuzuia wewe usizaliwe? Na sasa watu wakiona jambo kama hilo, tadhani ya kwamba hakuna dhambi nyingine. Sijasimama hapa kutakasa dhambi, mnielewe vizuri. Yaani ikitokea binti amepata mtoto ama ujauzito, akina mama wanamgeukia, wanamnyosha vidole kana kwamba hakuna dhambi nyingine ambayo imewahi kutendwa ndani ya kanisa ama katika jamii. Unajua wanasema Waswahili wanasema usimtukane au usimcheke mkunga. Usifanyeje?
Usimdharau mkunga na uzazi. Unaweza ukajiona wewe hapo ulipo ya kwamba umemaliza, huwezi ukazaa, kwani huna watoto, huna wajukuu. Yaweza kuwapata watoto wako, yaweza kuwapata wajukuu wako, na ndipo domo lako hilo utakapolifunga. Kuna watu madomo yao hayana break. Zungumza habari za Yesu. Haleluya. Peleka habari za Yesu kwa watu. Acha kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Ukimwona mwenzako amekosea, nenda kama ndugu yake, nenda zungumza naye. Ajabu, unapomwona amekosea, unatafuta mbea mwenzako, mnaanza kumsengenya. Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo Yefta alikuwa na mgogoro pamoja na ndugu zake katika aya ya pili tuliyosoma na ya tatu. Huo ndio mgogoro ambao ulikuwa unamtesa, ya kwamba yeye alikuwa anapata shida, ya kwamba licha ya kwamba yeye ni hodari wa vita, ila yeye ni mtoto wa malaya. Hiyo tu ilikuwa inasumbua akili zake. Sasa ndugu zake, hao watoto wa mwanamke huyu halali, walipomtazama namna alivyo shujaa, namna alivyo hodari, wakasema wewe hautorithi pamoja na sisi. Si kwamba mali za baba yake ndizo ambazo zilikuwa zinawafanya wazungumze hayo. Waliona uwezo wa Yefta mkubwa sana kuliko uwezo walio nao. Kuna wakati mwingine hata ndani ya kanisa mtu anaona mtoto fulani ana uwezo, ana karama fulani, badala ya kumsaidia ili karama ile ikue, yeye kazi yake ni kuendelea kumdidimiza, hataki kumuinua aweze kutokeza. Hao ndio wale wale ndugu zake na Yefta ambao hata leo wanaishi ndani ya kanisa. Sikia nikwambie, ukimwona mtoto wa fulani anafanya mambo vizuri, ana kitu cha pekee cha kuweza kulisaidia kanisa, cha kuweza kusaidia jamii, cha kuweza kusaidia taifa letu, msaidie ili aweze kutoboa. Haleluya! Acha ubinafsi. Mbinguni hakuna ubinafsi wanaoenda. Hello? Wabinafsi mbinguni? Mmesema nyie, nimesema mimi. Sasa jitafakari, je, wewe ni miongoni mwa watu wa binafsi hao au la? Kwa hiyo Yefta, unaposoma Biblia, baada ya kuona mambo haya hayaendi sawasawa, akaamua kukimbia. Unaposoma aya inayofuata inatuambia ya kwamba Yefta, aya 3, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Watu mabaradhuri ni watu ovyo ovyo tu. Wakati mwingine wanaonekana kama wajinga wajinga, watu ambao wapo tu. Nijaribu kusoma, mtu mmoja anaelezea, anasema ni watu ambao kama hawajaajiriwa. Ukisoma lugha ya mkoloni inasema vain men, ni watu ambao ni maskini fulani hivi. Ndipo Yefta huyu akashuka kwenda kwenye nchi ya Tobu. Alipofika katika nchi hiyo ambayo ilikuwa maeneo ya mashariki mwa mto Yordani, alipofika huko kuna watu wakaona lulu. Halo, kuna watu wakaona. Wakati wewe unamdharau mtu fulani, anaposogea kwa wengine wanaona lulu, wanaona uthamani wake. Wewe unapoona ni nothing, si chochote, wao wanamuona kiongozi. Haleluya. Hao watu walikuwa hawana wa kuwaongoza, ila walipomtazama tu Yefta wakajiunga na yeye, maana wamepata nani? Kiongozi, wamepata mkombozi. Acha kuwakataa watu. Halo, ako ni katabia kamwovu, sio tabia ya Mungu. Hao watu wakamkumbatia Yefta. Najua Yefta Angelikuwa ni wewe leo, kwa maneno maneno ambayo aliambiwa, na yeye angeonekana ni mtu wa hivi hivi. Kwa nini? Ndugu zake wamemkataa, jamii imemkataa, wazee wamemkataa wa Israeli. Alipofukuzwa hakuna aliyeingilia kati. Kwa hiyo angeondoka akiwa na mtazamo hasi. Ila Yefta anapoondoka, vile wanavyomtazama kama asiyefaa, yeye akatumia nafasi ile ile kutengeneza mambo yake. Unajua kuna watu ambao hawajikubali. Yaani ikitokea jambo fulani fulani, watu wakionekana kutokukubali, kukudhalau, na wewe unajikatia tamaa kabisa, unajiona si chochote. Yefta akasema, mimi licha ya kwamba baba yangu alinizaa kwa mke ambaye si halali wa ndoa yake, ila mimi ni wa pekee. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo siwezi nikakubali kulipa ubaya kwa ubaya. Angelikuwa mwingine angelipa mabaya kwa mabaya, ila Yefta hakufanya hivyo. Yefta anahitaji kuibeba dhambi ya baba yake aliyoifanya. Yefta angeliweza kuwatendea hawa vibaya, maana alikuwa ni hodari wa vita, angeliweza kuwaua akaondoka, lakini hakufanya hivyo. Anahitaji kuwaonyesha ya kwamba yeye si wa kawaida. Wewe hapo ulipo si wa kawaida. Kuna kitu cha pekee Mungu ameweka ndani yako. Ninamwona huyu Yefta katika nchi ya Tobu, watu wakimkubali, watu wakisema tumempata mkombozi. Na yeye kwa kuwa alisema ya kwamba nitalipa dhambi hii ya baba yangu, akaishi nao kwa wema. Najua, sikia nikwambie, Mungu anapohitaji kumtumia mtu haangalii status yako, haangalii hali yako. Tena wakati mwingine wale ambao wamedharauliwa ndio Mungu anaowatumia. Kwa hiyo usiogope. Ndio kuna wakati mwingine watu wanakuja humu, uchaguzi ulifanyika, anasema mbona mimi sijachaguliwa? Kwani umeambiwa uliitwa uje kuwa kiongozi humu ndani? Wewe umeitwa humu ili uokolewe. Haleluya. Hujaitwa kuja kuwa kiongozi. Acha maneno maneno hayo. Kila mwaka mzee Ikwabe, kila mwaka si mzee nani. Wewe kautulie, zamu yako ikifika Bwana atakuita. Haleluya. Lazima tutulie, tunapokezana kijiti. Acha papala papala. Kwa hiyo Mungu anamtumia Yefta yule ambaye alionekana hafai. Na jambo jingine ambalo najifunza hapa, hawa marafiki walipomuona Yefta wakagundua ya kwamba huyu amefukuzwa, huyu ni mwenzetu, wamemwona hafai, wakamwendea. Hello, ndege wanaofanana wanaruka. Hata wewe tukitaka kufahamu yule ambaye unaambatana ambatana naye, yaani mtu yule ambaye ni mwovu mwenzako ndiye ambaye utamkimbilia. Huwezi ukaenda kukaa na mtu ambaye sio mbea mbea, unamfuata mbea mwenzako. Hello? Umfuate mtu ambaye sio mbea, utaenda kuzungumza naye nini? Unatafuta mbea mwenzako, mnaungana, mnapiga stori za umbea. Unamtafuta mwizi mwenzako, mnapanga mipango ya wizi. Unatafuta mtu wa sampuli yako. Hao watu walipomwona Yefta, wakaona Yefta amedharauliwa, wakamwendea. Leo tusiwakimbilie wenye tabia chafu kama za kwetu, tumkimbilie Yesu. Tukienda kwa Yesu atatutengeneza tabia zetu, tutafanana na yeye. Haleluya. Kiendelea kusoma aya zinazofuata, hawa marafiki, kirudi katika aya ile ya 10, Ya kitabu cha Waamuzi ndipo tunawaona Waisraeli wakiwa wamemwacha Mungu wao, wamerudia miungu, wameanza kuiabudu na Mungu wao akawaacha. Unaweza ukasoma kwa muda wako sura yote ya 10, utaona namna Mungu anavyofanya mahojiano na wao. Sasa wanapokuwa wamemwacha Mungu, Mungu na yeye anawaacha. Sasa wanapoingia katika vita wanapigwa. Nani awasaidie? Nani wa kuweza kuwanusuru hawa wa Israeli? Wanakaa wanatafakari, ni nani? Ndipo sasa wanamkumbuka ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja anaitwa nani? Yefta. Unajua kuna watu wanakuja katika maisha yako wakihitaji msaada. Mara tu unapowasaidia wanaondoka. Na wakati mwingine wanaweza wakarudi tena kuhitaji msaada kwako. Usichoke kuwasaidia, wape, maana hivyo ulivyo navyo havitokani na wewe mwenyewe, vinatokana na Yehova. Haleluya. Kuna wengine wanakuambia, alikuja nikamsaidia, siwezi nikafanya hivi tena. Sikia nikwambie, unaweza ukasema hufanyi hivyo na yeye mwenye kuviachia akabinya mfereji wake. Haleluya. Kwa hiyo wasaidie watu. Kwa hiyo walipokaa wakafikiri yule ambaye alikuwa hafai, wakamwona sasa anafaa. Sikia nikwambie, katika maisha yako, hata wale ambao walikutukana, wale ambao walisema huna akili, utakapofanikiwa watakuja kwako. Wengine watakupigia magoti. Acha kujawa na kiburi, mrudishie Mungu utukufu. Haleluya. Kuna wakati utafika tu wataona uthamani wako. Walimkataa, ila wanapopigwa ndipo wanamkumbuka Yefta. Biblia inaendelea kueleza ya kwamba wazee wa Gileadi wakashuka kule Tobu. Walipofika Tobu wakaanza kuzungumza na huyu Yefta. Wakamwambia Yefta, sisi tumepigwa huko na Waamoni. Waamoni hawa ni wale watoto wanaotokana na Lutu. Mabinti za Lutu wale wawili walipolala na baba yao wakazaliwa Waamoni na wa nini? Halo? Wakazaliwa na watu gani? Wa Moabu. Kwa hiyo hawa Waamoni ukijaribu kufuatilia ni binamu zake na hawa Wayahudi wanaowapiga. Sasa wanapowapiga ndipo wanapomwona huyu hodari wa vita ni wa thamani. Wanashuka, wanamuomba, wanazungumza na Yefta. Yefta anaanza kuwauliza maswali, mbona nilifukuzwa na ninyi mlikuwepo wazee wote hamkuingilia kati? Wazee wanasema ya kwamba unajua, tunajua tu wewe una nguvu, wewe una uwezo, ndio maana tumekuja kwako ili sasa wewe uwe kiongozi wetu. Hello? Wanamwambia kwamba tunataka uwe kiongozi wetu, sisi tuko chini yako, ukikubali tu kuambatana na sisi. Unajua kuna mtu fulani yuko hapa kazini kule, kelele ni nyingi, visa ni vingi, anatafutiwa sababu za kuondoka pale, lakini bado ameng'ang'ania. Na kuna wakati Mungu anaruhusu, anahitaji utoke huko kwa sababu una kazi nyingine ya kufanya. Mungu anahitaji usimame mahali fulani, uanzishe kampuni yako, uanzishe kazi fulani, uajiri wengi. Wewe unang'ang'ania pale kazini, unasema mchungaji, nisaidie kuomba, nimeandikiwa barua ya kwamba niache kazi, biashara yangu imekufa, kuna kitu nilikuwa nafanya sasa hakina mafanikio. Mungu anahitaji uondoke hapo ili uwe mtu fulani, uwasaidie wengi. Hello? Yefta anafanya mazungumzo na hawa wazee. Sasa wanamwambia tuko tayari kuwa chini yako, ambatana na sisi twende.
Yefta anawaambia, hebu niapieni. Wanasema ni kweli kabisa ya kwamba sisi tuko chini yako, wewe uwe kiongozi wetu. Wanaondoka, wanaenda. Wanapoondoka na kwenda, Yefta anafika, anafanya mazungumzo na hawa Waamoni. Anatumia tu diplomasia, anazungumza, anawaambia, nyie mmewavamia Waisraeli katika maeneo yao, ondokeni. Hawa watu hawako tayari, wanasema ninyi ndio wavamizi. Yefta anazungumza nao, hawakuelewa. Yefta akatumia hekima zake, lakini watu hawa hawakuelewa, bado wakakataa. Ukafika wakati wa vita. Unapokataa mazungumzo ya amani, inafika hatua unapigwa. Yefta baada ya kuzungumza nao wakakataa, ikafika wakati wa vita kupambana na wao. Nini ambacho ninahitaji kukuambia? Unajua kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Hauwezi ukafanya kazi ya Mungu kwa kutumia uwezo wako huo, ni mpaka tu ukubali Yesu akutumie. Halo? Mpaka ukubali Yesu aingie ndani yako, akupe nguvu ya kuweza kuifanya kazi yake. Utakapoifanya wewe mwenyewe, utabaki kujitukuza, utajipa kichwa kwamba wewe unaweza. Ila kama Mungu atakutumia, utakuwa mtu fulani asiyekuwa wa kawaida. Haleluya. Ukihitaji uwe katika vilele vya juu, ruhusu Mungu akutumie. Ruhusu Mungu akutumie. Mungu akitutumia anabadilisha na maisha yetu. Tunaposoma katika aya ile ya 30, aya ya 30 anasema, ndipo itakuwa ya kwamba, tuanze aya ya 29, anasema, ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa Gileadi akapita kuwaendea wana wa Waamoni. Biblia inasema ya kwamba roho ya Mungu ilipoingia ndani yake, ndipo Yefta anaanza kupita. Na unaposoma katika aya hii ya 31, 30 na 31, anasema, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Yefta huyu anaanza kuweka makubaliano na Bwana. Roho wa Mungu anapoingia ndani yake, Yefta anamwambia Bwana, ninaweka nadhiri leo, kama utawaweka mikononi mwangu hawa wa Amoni, nitakaporudi nyumbani mwangu, kitakachotoka kunilaki nitakitoa sadaka ya kuteketezwa. Najua kuna vitu tunapaswa kuvielewa. Kuna kitu kinaitwa nadhiri. Nadhiri, unafanya makubaliano na Mungu. Na wapo watu wengi ambao wamefanya makubaliano hayo na Mungu. Wanamwambia Mungu, kama utanifanyia jambo fulani, nitakutolea kitu fulani. Nakumbuka mtu mmoja akasema, mchungaji, nisaidie tuombe Mungu anipe kazi. Tukaomba akapata kazi. Na aliweka nadhiri yake ya kwamba mshahara wake atakaopata tu wa kwanza anamtolea nani? Hata napozungumza hivi, kuna mtu ambaye uliweka nadhiri hiyo na hujawahi kuilipa mpaka leo. Yule mtu baada ya kuweka hayo, alipopata mshahara wake akaona matatizo yake ni makubwa.
Kubwa kuliko nadhiri aliyoiweka na Mungu. Ndivyo tulivyo watu wengi, tunamwekea Mungu nadhiri, lakini mara tu tunapopata tunaona matatizo yetu na changamoto zetu ya kwamba ni kubwa kuliko lile la Mungu. Kuna watu wanaweka ahadi. Unaweza ukaweka ahadi na Mungu, unaweza ukaweka ahadi na mtu. Uko hapa uliweka ahadi ya kwamba utamsaidia mtoto yatima fulani, na ulipita ukamwona mwingine hana hata nguo za shule zimechanika chanika, ukaahidi ya kwamba ndani ya moyo wako hukumwambia ya kwamba huyu mtoto nitamnunulia nguo za shule, na mpaka leo hujawahi kufanya hivyo. Ulisema ya kwamba utamsapoti aende shule na hujawahi kufanya hivyo. Kuna watu ambao waliweka nadhiri, waliweka ahadi hata katika choo tu hiki ambacho kiko hapo nyuma tunachokitumia, na ulipoona ya kwamba jengo hilo limekamilika ukasema haina haja ya kutoa nadhiri yangu ama ahadi yangu. Kuna watu waliahidi kwa ajili ya ukuta huo, na wameona ukuta umesimama, umepigwa plasta, anasema ya kwamba haina haja ya kutoa maana ukuta tayari umesimama. Kuna watu, na humu ninaamini kila mmoja tuliweka nyapo zetu kwa Mungu tulipomwamini kwa njia ya ubatizo. Kuna wengine wameweka nyapo kwa wake zao, kwa waume zao, wamekula viapo, lakini wamekuwa wakivivunja viapo hivyo. Tumesahau viapo vyetu vya ubatizo ambavyo tuliapa. Tumemwacha Mungu. Mungu anasema ya kwamba tumrudie. Haleluya. Kumbuka viapo ulivyoapa. Wewe ambaye uliweka ahadi tu ya maliwato hapo nyuma, sikia nikwambie, hiyo hela ni ya Bwana. Halo, umekula cha Bwana, unapaswa ukirudishe. Wewe ambaye uliahidi kumsaidia mtu fulani na hukufanya, hiyo si ya kwako, ni ya kwake. Wewe ambaye uliweka nadhiri ya kwamba utatoa fedha kwa ajili ya ukuta na hukutoa kwa sababu unaona ukuta umesimama, unadaiwa. Ukienda kwa Mungu kwa dhambi ya kwamba umeiba, anakusamehe. Lakini huwezi ukaenda kwa Mungu ya kwamba nisamehe nadhiri yangu, nisamehe ahadi yangu. Nadhiri haisamehewi, ahadi haisamehewi, inalipwa. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tafakari nadhiri ulizojiwekea, nadhiri ambazo ulimwekea Bwana, ahadi ambazo umeziweka, mwambie Mungu akusaidie kuzilipa. Unaweza ukasema ya kwamba hey, haya ni ya kwangu, haya, ila Mungu anahitaji tutimize nadhiri zetu na ahadi zetu. Haleluya, haleluya. Mbona mnanuna? Tuna nadhiri ambazo tumeweka kwa ajili ya kumjengea Bwana. Si tunajenga kanisa? Mwambie Mungu akusaidie kutimiza nadhiri yako. Mwambie Mungu akusaidie, akuachilie baraka utimize nadhiri zako. Unapofanikiwa usione vya kwako ni vya muhimu kuliko nadhiri uliyojiwekea. Hebu itangulize nadhiri hiyo kuilipa, uone kama Bwana hatokubariki na kukujaza. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie. Jua kuna mtu mmoja, hebu tusome kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 5. Matendo sura ya 5 na aya ya 4. Biblia inasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Sikia nikwambie, ile nyumba ilipokuwa kwako ilikuwa ni yako. Lile gari lilipokuwa kwako lilikuwa ni la kwako. Ile fedha ilipokuwa mfukoni mwako ilikuwa ni ya kwako.
The moment uliposema tu ya kwamba unaitoa kwa Bwana, unaitoa kwa ajili ya mtu fulani, unaitoa kujenga kanisa, ilihama kutoka kwako ikaenda kwa Mungu, ikaenda kwa mtu huyo, ingawaje wakati huo bado ilikuwa wapi? Mfukoni mwako. Rudisha cha Mungu. Haleluya. Biblia inasema tunapoweka nadhiri tuwe wepesi wa kuondoa nadhiri zetu. Haleluya. Ndio maana nakwambia ya kwamba nadhiri huwezi ukamwomba Mungu msamaha. Nadhiri inalipwa. Haleluya. Kuna watu wako hapa wanatembea na nadhiri zao za miaka 20 hajawahi kutimiza. Leo Roho Mtakatifu anakukumbusha. Anapokumbusha nadhiri yako hiyo, una kazi moja tu ya kuitimiza, ya kuilipa. Haleluya. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tutimize nadhiri zetu, tutimize ahadi zetu. Ambaye atasema ya kwamba leo kaja kutusema, kaja kunisema mimi kwa sababu sijatimiza nadhiri yangu. Kwa nini wewe Bwana alipokupa hukumpelekea Bwana ukaweka mfukoni mwako? Unajua Yefta alipotumwambia Mungu ya kwamba kama utawaweka Waamoni mikononi mwangu, wakati ule ule Mungu akatimiza sehemu yake. Tunapomwekea Mungu nadhiri, wakati ule ule unapomaliza kuzungumza, Mungu anatimiza. Hata kama ni baraka anaziachia kwako, ila wewe tu ndiye ambaye unaufanya moyo wako kuwa mgumu kung'ang'ania vya Mungu. Unapoendelea kusoma Biblia, Yefta akapigana vita akamaliza, akaanza kurudi nyumbani mwake. Ukifuatilia Biblia vizuri utagundua ya kwamba Yefta alikuwa na mtoto mmoja wa kike, mwanaye anayempenda. Najua mtoto huyu alikuwa anajua ubaya wa vita, ya kwamba unaweza ukaenda vitani ukapigana ukauawa usirudi. Kwa hiyo alikaa langoni akitazama njia aliyoelekea baba yake vitani. Alilala, aliamka, anatazama njia ile ya kwamba je, baba atarudi lini? Baba atarejea? Binti akaendelea kusubiri. Mwisho wa yote, baada ya Mungu kuwatia Waamoni mikononi mwa Yefta, Yefta akawapiga akawamaliza. Yefta anaanza kurudi nyumbani mwake. Huenda pale nyumbani mwake kulikuwa na mbwa, huenda kulikuwa na wanyama fulani, kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na mbuzi. Anapotembea, maana amemwekea Mungu ahadi. Alikuwa huenda akifikiria kwamba yule ng'ombe ndiye ambaye atatokea, yule mbuzi, yule kondoo ndiye ambaye atakuja kunilaki. Ajabu ni kwamba anapokaribia nyumbani, mtoto wake wa kike anakuja kwa spidi kumpokea baba yake. Baba yake anapomwona, moyo wake unanyong'onyea, maana huyu Yefta amejifunza kuwa mwaminifu kwa Mungu. Anajua ya kwamba amemwapia Mungu, na unapomwekea Mungu nadhiri, unapomwahidi Mungu kitu fulani, huwezi ukabadilisha nadhiri yako ya kwamba uliweka kwamba mimi nitatoa ng'ombe, ukabadilisha kwenda mbuzi, ukabadilisha toka 1,000,000 mpaka 100,000. Haiko hivyo. Unapaswa kutimiza kile ulichoweka nadhiri, kile ulichoahidi. Anaumia maana anamuona binti yake mbele yake. Mtoto akamtazama baba yake, akagundua ya kwamba kuna kitu, akamuuliza baba yake kuna nini? Baba anamwambia kwamba nimemwekea Mungu nadhiri. Binti anamwambia timiza nadhiri ya Bwana. Haleluya. Baba anaeleza Ya kwamba ni wewe binti aliyefundishwa. Tunasema mlee mtoto katika njia impasayo hata atakapokuwa nani? Mtoto aliyefundishwa uaminifu. Wewe unadhani kina Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kuukabili ule moto kama hawakufundishwa katika utoto wao? Walikuwa wamejengwa wakiwa watoto. Wakati fulani tumewachekea chekea sana hao watoto wetu, tukiwalea kimandazi mandazi tu, hatuwaelekezi inavyopaswa. Ndio maana unasikia, mimi watoto hao wamenishinda, hao watoto mimi sio ni wewe ambao umeshindikana, si watoto. Wale watoto waelekeze vizuri. Akielekezwa vyema atakuwa akimfahamu Mungu ni nani, atakuwa akimheshimu Mungu. Binti anapoambiwa na baba yake, binti anakuwa tayari kutolewa kafara. Huenda, zingatia nimesema huenda. Maana binti aliomba kwa baba yake apewe siku kadhaa aende akaombolezee wanawali wake mlimani. Huenda baba yake akasema, kwa kuwa umeenda mlimani, pitia tu huko huko. Si ukipitia huko huko, si Bwana hata ameona, ni wewe mwenyewe umeomba umeenda. Siku zikaisha, binti akafanya nini? Ili ahadi itimie, nadhiri itimie. Biblia inasema ya kwamba Yefta akatenda kama ambavyo alimwekea Mungu nadhiri. Haleluya. Kwa hiyo leo usiwaze kubadilisha nadhiri ambayo uliiweka. Ukibadilisha itakuwa sio nadhiri tena, utakuwa ni mchango umetoa. Mwombe Mungu akupatie nguvu ili uweze kufanikiwa utimize nadhiri yako. Haleluya. Haleluya. Yefta akamaliza. Huyu ni ndio yule Yefta ambaye alidharauliwa. Alipodharauliwa, Mungu yeye anamkubali. Hata wewe unaweza ukawa uko hapo unadharau hata kazi yako. Kuna mwingine anauza tu vitumbua. Kuna mama anauza nyanya pale sokoni, anaona kana kwamba hawezi kutimiza hili. Sikia nikwambie, usidharau kazi yako hiyo. Hiyo ndiyo itakayokusaidia wewe kulipa nadhiri yako. Ikumbatie vizuri. Mwambie Mungu, ipe joto, biashara hii ikue, nyanya zitoke, vitunguu vitoke, chochote unachokifanya kitoke, ili umrudishie Mungu kilicho chake. Haleluya. Mchana wa leo tutakuwa na ombi maalum kwa ajili ya wale ambao wamekumbuka nadhiri zao za zamani na hawakuwa wamezitimiza. Wamekumbuka ahadi zao na wanasema, Bwana, ninahitaji unisaidie ili nitimize ahadi yangu, nitimize nadhiri yangu. Huenda tu hata ni kwa ajili ya jengo ambalo tunaenda kujenga. Unayo nadhiri, unahitaji Bwana akutimizie. Utasimama tunapoenda kuomba. Ambaye unakumbuka nadhiri yako fulani, unakumbuka nadhiri yako. Umewahi kumwekea Bwana nadhiri? Umewahi kumwekea Bwana ahadi katika maisha yako? Lakini pia unakumbuka viapo ulivyomwekea Mungu, na wewe wakati fulani hukufanya kama viapo vinavyokutaka ufanye. Unamwambia Mungu, nisaidie, na wewe simama. Na kwa namna ya pekee tena niite kundi jingine. Huenda kuna mtu ambaye hajawahi kubatizwa, naye anatamani kubatizwa ajiunge pamoja na watakatifu wa Mungu wanaomsubiri Yesu anaporudi mara ya pili. Upo katika darasa la ubatizo ama umekuja tu leo, Roho Mtakatifu anakushuhudia ya kwamba unapaswa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Wewe unaweza ukatembea kuja hapa mbele. Tunapoimba wimbo namba 69, Tumaini Sina, wewe ambaye unatamani kubatizwa, tembea. Cha kutumaini sina. Asante, barikiwa. Yuko mtu fulani, tembea, njoo. Yesu anahitaji majasiri.
ambao wanahitaji kufanya muungano pamoja na yeye. Mungu akubariki kaka. Huenda uko kule nje na wewe unatamani kubatizwa. Hii ndiyo nafasi yako ya kutoa maisha kwa Yesu. Tembea, tunakungoja huku ndani ili tuombe pamoja kwa ajili yako. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yake ni ndiye mwamba ni salama. Katikati yetu huenda kuna mtu anapitia jambo gumu katika maisha yake na haoni tumaini, anatamani Mungu aingilie kati ili aweze kumnusuru. Na wewe unaweza kusogea kuja hapa mbele. Na kundi jingine, huenda umekuja ukiwa umekata tamaa, ni mgonjwa, kuna ugonjwa unakusumbua, unatamani Mungu akupatie uponyaji. Na wewe waweza kuja tunapoimba mabeti yanayofuata. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni. Tunaweza tukasogea, kuna nafasi hapa mbele. Ikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Huenda umebaki umesimama hapo ulipo, lakini unapopeleleza moyo wako unagundua ya kwamba kuna jambo ambalo unahitaji msaada wa pekee kutoka kwa Mungu. Hapo ulipopiga hatua ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, ninaomba ukutane na jambo langu hili, ninaomba ukutane na changamoto yangu hii. Mungu atashughulika na mambo yako. Niwakaribishe katika maombi. Tutakuwa na dakika moja hivi. Zungumza na Mungu wako, mwambie ni nini ambacho unahitaji aweze kukufanyia, na yeye ni mwaminifu, atakutendea mchana wa leo. Karibuni. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo watoto wako tumekumbuka nadhiri zetu. Tumesimama kwa miguu yetu tukitamani kuzitimiza.
Kila anayekuita ili uachilie baraka zako kwake atimize nadhiri yake, atimize ahadi yake. Bwana, ninakusihi umtendee na kuzidi, ili akaweze kuondoa nadhiri aliyoiweka kwa muda mrefu, ili aondoe nadhiri alizoweka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Nadhiri yoyote ile ambayo anatamani kuiondoa, Bwana, ninakusihi umtendee kwa wingi wa fadhili zako. Mchana wa leo wako watoto wako ambao wamekukimbilia. Kuna mtu ambaye amekuja siku ya leo anasema, leo ninahitaji nikutane na Yesu Kristo ili aweze kunisaidia, aweze kunipatia amani, aweze kunipatia tumaini jipya. Bwana anapozungumza ndani ya moyo wake, nakusihi ukamtendee, mpatie tumaini aliyekata tamaa. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ni mgonjwa. Wakati mwingine ameenda hospitalini, wamemwambia ya kwamba ugonjwa hana, lakini anahangaika. Wewe ambaye unaona hata magonjwa yaliyojificha, Mungu ninakusihi utupatie uponyaji watoto wako. Kuna wengine wamekuja wakiwa ni wazee, katika uzee wao wamekukimbilia wewe, hawajawakimbilia waganga wa kienyeji. Wameamini ya kwamba iko nguvu itokayo kwako inayoponya. Mchana wa leo wakapokea uponyaji Bwana. Wako watoto wako wengine ambao wamekuja kwa sababu ya changamoto mbalimbali ngumu ambazo wanapitia katika maisha yao, na wanajua ya kwamba kwako iko suluhu. Kuna wengine wamekuja kwa sababu wanadharauliwa, watu wamewaona hawafai. Bwana, wanahitaji uwafunike, wanahitaji uwainue, wanahitaji uwatangaze, wanahitaji uwakubali. Mchana wa leo watendee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wako wengine ambao wamekukimbilia wewe, wanatamani kubatizwa. Mungu wa mbinguni, kwa kuwa tu wameyatoa maisha yao kwako, wakubali tangu sasa na uwabatize ubatizo wa Roho Mtakatifu wanaposubiri kuzamishwa ndani ya maji. Endelea kuwalinda na kuwatunza, ukiwapatia afya njema hata siku ile watakapobatizwa. Lakini huenda kuna mtu fulani kwa sababu ya uoga, hofu, hakuja huku mbele, lakini anatamani kubatizwa. Huko huko uliko unaweza ukanyosha mkono ili tuombe kwa ajili yako. Unaweza ukanyosha mkono. Asante. Asante kwa ajili ya mikono ambayo imenyoshwa. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mikono ambayo imenyoshwa. Wanatamani kubatizwa na wao watendee kama ambavyo umewatendea hawa waliosonga hapa mbele. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ambavyo umezungumza na sisi. Zaidi sana tusaidie kuenenda katika njia ambazo zinakupendeza. Tufanye tukubalike katika ulimwengu ili tuwe nuru kwa watu wote. Mbariki kila aliyefika hapa. Bariki kila familia iliyowakilishwa hapa. Bariki watoto wote wa kanisa hili ili wakue wakikutegemea na hatimaye wakawe watu hodari kama Yefta ambaye tumejifunza habari zake. Mchana wa leo, amani ipitayo amani zote, Mungu wa mbinguni ikawe nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu, amen. Asante. Turudi kwenye viti vyetu. Wale ambao tumenyosha mikono yetu, tafadhali tunapotoka tusogee katika ofisi ya makatibu. Mungu awabariki.